Kwema kabisa.
Pole kaka.
Ah, tunashukuru tumeshazoea.
Kaka mmezoea?
Tumezoea. Si wazoea kugawagawa tu sasa hivi, tumeshazoea
Mmezoea kufanyaje?
kugawa.
Kaka unaongea ukiwa usingizini au na akili zako timamu?
Na akili zangu timamu, tumeshazoea kugawa utamu.
Eh?
Wanaosema tunagawa utamu wala hawakosei, wako sahihi kabisa.
Mnyama Simba amezoea.
Tumezoea. Maanake inafikia mahala mpaka yani mioyo inakufa ganzi. Umeelewa? Yaani Simba kinachoendelea sasa hivi, na hili swala nilizungumza sana. Tusipige pige kelele sana. Panapo kuchukua maamuzi tuchukue maamuzi. Kama tunahitaji kuikomboa nini Simba. Lakini hii kupiga piga kelele tu, kupiga piga kelele, tunamwandama mtu mmoja tupiga piga kelele. Yaani ni sawa sawa na mgonjwa anayetakiwa afanyiwe operation ya kichwa anaenda kufanyiwa operation ya goti. Alafu yule anayefanyiwa operation ya goti, anatakiwa afanyiwe operation ya goti, anafanyiwa operation ya kichwa. Ndio Simba ilivyo. Si umeelewa na maana gani?
Una maana gani? Hebu tuweke sawa hapo kabisa.
Penye tatizo linaloisibu Simba, tafsiri yake sisi hatudili nako. Sisi tunadili na pasipokuwa na tatizo. Yaani ndio pale operation ya kichwa tunafanya operation ya goti, operation ya goti tunafanya operation ya kichwa. Lakini tatizo la Simba ni kubwa sana. Na kama hatujatafuta ufumbuzi wa haraka msimu huu, mtazirudisha hizi maiki. Inawezekana tusende klabu bingwa wala shirikisho.
Kwa maana kwamba msimu ujao.
Msimu ujao inawezekana tusicheze tukabaki hapa hapa ndani tukarudi zamani kama zamani tulivyotoka. Yaani ndipo kinapoelekea. Yaani Simba watu wanairudisha kule ilikotoka. Kule tulikuwa tunaitwa wa mchangani wa matopeni, ndipo tunapoirudisha hii timu.
Hivi kuna nimeona kuna mtu anasema ya kwamba hiyo ipo kabisa, anasema kwamba wachezaji walioko Simba ni wachezaji wakubwa kweli kweli na wenye profile kubwa, lakini wanapoingia ndani ya Simba ni kama viwango vyao vinashuka. Hii lina uhalisia kwa maana kwamba ukimwangalia Che Malone Fondoh sasa, Babacar Sarr wanawaka kweli kweli, ambapo Simba walionekana wachezaji wa kawaida. Kwako ile unaliona vipi?
Yaani wewe kumbe hujanielewa nilichoongea. Ndio maana nikakwambia panapotakiwa tufanye operation ya goti, sisi tunaenda kupasua kichwa. Si umeelewa? Panapotakiwa tufanye operation ya kichwa, sisi tunaenda kupasua goti. Hivi statement hoja haielewa, unaongea kwa misamiati sana. Mimi nataka kunielewa, nitakuwa na akili nyingi. Yaani tatizo la Simba sio wachezaji, tatizo la Simba sio mwalimu. Si umeelewa? Tatizo la Simba liko kwenye utawala wenyewe.